Mambo vipi dada?
Poa.
Uliwaza nini kwanza mpaka kuvaa kitu kama hichi siku ya leo?
Ni ubunifu tu, namshukuru Mungu alinifunulia ubunifu katika uimbaji wangu. Mimi ni msanii.
Wewe ni msanii, kwa hiyo ndo kapelekea mpaka uvae vitu vya kuwakawaka hizi taa.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za neno la Mungu.
Uliwaza nini? Mimi nataka kujua uliwaza nini mpaka ukavaa kitu kama hiki yani.
Basi tu nilimuomba Mungu mwenyewe anifunulie kitu cha tofauti katika usanii wangu, nisimuige mtu.
Kwa hiyo ukivaa matataa ya baraka za Mungu ndo zinazidi kushuka.
Ni ishara ya nuru, ni ishara ya baraka, na mtu yote anayeniangalia, anayenisikiliza kwa imani, anapokea kitu, anapokea kitu kutoka kwa Mungu. Hata kwenye biashara yake anapokea mwanga.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kikakupush mpaka ukasema katika mahaba ndindindi na mimi naenda na matataa yangu? Ilikuwa kitu gani?
Sema mimi nawapenda sana, yani ninawapenda sana, ndio maana nimekuja hapa, na Yesu anapenda watu wote. Yesu habagui watu. Ndio maana nimeamua kuja na mimi hapa. Kwa sababu kuna wakati Yesu mwenyewe alikaa sehemu anakaa na watu wakaanza kuongea, muoneni anaenda kukaa huku na huku sijui na watu. Lakini mimi nawapenda sana.
Kama unampenda njoo naye. Kwa hiyo wewe unampenda yuko wapi?
Mimi nampenda yuko hapa hapa, lakini hauwezi ukamuona mpaka umwamini.
Asante sana.
Asante sana.
Tunamuuliza wote au anamuuliza mtu mmoja? Tujue kabisa. Aha, imo. Wewe nini wewe? Msasa Online Exclusive tuko na Tumaini. Si ndivyo Tumaini?
Tumaini Mufumu, rais mtarajiwa, mwimbaji.
Eh?
Mwimbaji Tumaini Mufumu, rais mtarajiwa, mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba. Nilithubutu, niligombea na Mtemvu. Yeah.
Alafu ikawaje?
Nikapata 0.
Aha. Yaani hata moja ya kukuamini.
Ukweli unakuweka huru. Ukweli unakuweka huru.
Watu wanahitaji kujua we da umekuja lini?
Da, nimeingia kwa mara ya kwanza mwaka 2008. Yeah, kwa huduma zangu za usanii kuimba. Yeah.
2008.
Yeah.
Kwa una miaka 14 sasa hivi.
Yeah, niko hapa. Sio kwamba nakaa hapa hapa, kuna wakati naenda nchi za nje kuhubiri huko, kufanya huduma zangu nchi za nje, Kenya, Zambia na sehemu mbalimbali.
Kwamba watu wanakuamini sana nje ya nchi huko.
Namshukuru Mungu kwa kweli wanapenda sana kitu ninachokifanya kwenye usanii. Ikiwemo ubunifu naofanya kama huu wa taa kuwaka taa za umeme mwilini, kukaa kinyume kwenye bodaboda, kupanda juu ya daladala kwenye keria, huku nikifanya vile vitu. Kwa hiyo ule ujasiri wangu unawafanya watu wanipende zaidi.
Mimi nataka uniambie kwa nini Tanzania watu hawakuelewi afu nje ya nchi ndo wanakuelewa sana?
Watanzania wananielewa wengi sana, wachache sana ambao wanakuwa wanielewi, wachache sana.
Wewe ndo star wao.
Namshukuru Mungu.
Uniambie basi na kuhusiana na hivyo vitaataa hivyo ilikuwaje kwanza?
Huu ni umeme kwanza, ni ubunifu. Ukiwa msanii unakuwa mbunifu. Nimeamua kutengeneza kitu cha tofauti kabisa. Unaruhusiwa tu kujua pa kuzimia, switch tu.
Wapi? Wapi? Geuka tupaone taratibu.
Switch tu, engine na transformer simuoneshi mtu.
Geuka Hapo ndo unapozimia hapo.
Hapa. Hapa.
Tushapaona hapo.
Aya, zima washi.
Ah, utapigwa shoti wewe.
Washi.
Bwana hapo sasa.
Uruhusiwi kujua engine na transformer vinakaa wapi? Hauruhusiwi kujua engine na transformer vinakaa wapi. Switch tu basi.
Wewe huoni kama unawapa watu wengine mashaka hivi kwa sababu wanajiuliza huo ni umeme afu unatokea wapi?
Huwa siwezi kusema kwa sasa, iko siku nitasema, lakini sio leo. Ni ubunifu katika usanii ninaofanya.
Kama mimi binafsi nahitaji unifanyie kama wewe hivyo ulivyojifanyia. Vipi unaweza kunifanyia na mimi nitembee na wakawaka?
Hamna shida, nitafute tu nitakutengenezea. Utatembea na wakawaka, hamna shida.
Umeme utautoa wapi mwilini mwangu?
Huu ni umeme ambao ni umetengenezwa kama ubunifu, naweka luku. Ukiisha naweka luku.
Ambayo kwa mfano tangu umekuja hapa Mlimani City umetumia unit ngapi?
Kwa kweli hapo huwa nawafuata wataalamu wananitengenezea, kwa hiyo inakaa muda mrefu kama hivi unavyoona, haizimi sasa hizi muda mrefu sana.
Wewe watu wanavyokuwa wanakushangaa vile, kama hapa binafsi watu umeona jinsi wanavyokutolea macho, wewe uwaga upagawi, uogopi?
Kikweli namshukuru Mungu maana najua naona wananipenda na wanafurahia ninachokifanya. Ila tunachopenda kuambia, ukitaka kunijua zaidi waingie YouTube waandike Tumaini Rais Mtarajiwa, utakutana na ule wimbo nimefanya cover ya Kwangwaru. Awishi ngemona Bwana Yesu, tamu kupendwa na Yesu. Huo ni ushamba, mtafute Mungu. Na zingine nyingi, asikwambie mtu ndoa tamu.
Kwa hiyo wakiingia YouTube watapata vitu vingi zaidi na watafurahi zaidi kuhusu mimi.
Ah, basi bwana, nenda bwana ukapumzike, jioni yako iwe nzuri, watu wazidi kuwakawaka.
Lakini nimekuja hapa leo kwa sababu ninawapenda watu wote. Yesu anapenda watu wote.
Umelipa kiingilio cha bei gani kwanza tuambie hapa, maana hapa viingilio paka milioni 3 hapa. Umelipa bei gani?
Mimi nimetoa tu kidogo 50,000.
Bei gani? Ko umekuja hapa kwa ajili ya kuja kuona nini hasa kwenye show hii ya Zuchu 50,000 yako?
Kwa sababu mimi ninawapenda watu wote, ndio maana nimekuja hapa. Nampenda Zuchu, nampenda Diamond, nawapenda wasanii wa Wasafi, wasanii. Mimi nawapenda watu wote kwa kweli, kama ambavyo Mungu anapenda watu wote. Ndio maana nimekuja mahali hapa. Kubagua sio vizuri. Mimi napenda watu wote, ndio maana nimekuja hapa.
Kwa hiyo unampenda Diamond vipi? Wewe msanii na yeye msanii, masuala ya collab yapoje hapo?
Mimi naimba na mtu yoyote, lakini mradi tu kitu ambacho naimba na mtu yoyote wa aina yoyote, hata Diamond, hata nani, hata Kofi. Yaani mimi naimba nao, lakini nyimbo ambazo zina maadili mema, kama baadhi ya nyimbo zao zenye maadili mema, umeona? Hizo ndo ninaimba na zinazompendeza Mungu basi.
Kwani Diamond ana nyimbo ambazo hazina maadili mema?
Sijasema hivyo, ila mimi nasema kuimba naye mtu yoyote yule naimba naye, lakini mradi tu ziwe nyimbo zile zenye maadili mema na maneno mazuri ambayo hayamuuzi Mungu, hayakwazi watu basi.
Leo ni siku ya wapendanao na kila mtu hapa tumeona amekuja na bebi wake. Bebi wako yuko wapi? Uko naona uko peke yako leo hapa.
Bebi wangu yuko hapa hapa anawasikiliza, lakini kumuona uwezi mpaka umwamini.
Eh?
Eh?
Kumuona uwezi mpaka umwamini, yuko hapa hapa mgongoni kwangu.
Hebu geuka kwanza.
Tumuone.
Geuka basi.
Kumuona uwezi mpaka umwamini.
Au ndo amekaa labda huko kwenye switch huko.
Hapana, yuko tu hapa.
Watu bwana wanazungumza leo bwana Diamond akaingia kwenye mahusiano rasmi na msanii Zuchu. Wewe kitu unaizungumzia vipi?
Mimi nilikuwa naona kama inapendeza. Niliona kama inapendeza yani. Kama ndio Mungu ameandika, basi wanadamu hawezi akapinga kama Mungu ndo ameandika. Maana sisi wanadamu tumo kwenye fumbo ambalo hatuwezagi kujua mbele, lakini kama Mungu mwenyewe ndo amepanga awe na Zuchu, inapendeza sana. Na mimi nitakuja kuwaimbia siku ya ndoa yao kama itatokea.
Kama itatokea.
Yeah.
Una lipi la kuwashauri, una lipi la kuwashauri wawili hao?
Mimi ninachowashauri waendelee kumcha Mungu, kumheshimu Mungu na kuwasaidia wasanii wenzao kama vile wanavyofanya. Unajua mimi nimependa sana kile kitu anachokifanya Diamond kuwapush wasanii. Na mimi namuombea siku moja aokoke aje tuimbe gospel, na mimi nitamsalisha sala ya toba, naamini.
Nani aokoke? Nani?
Nitamsalisha sala ya toba Diamond.
Nani aokoke? Kwamba unamwombea nini? Hebu onyosha maelezo hivi yanyoke.
Yaani mimi huwa ninaomba na kufunga Mungu amuokoe Diamond na Wasafi team ili tuanze kuimba wote gospel, kazi za Mungu. Lakini ninapataga maono kwamba mwaka huu anaweza akaokoka, na mimi nitamsalisha sala ya toba.
Diamond.
Yeah.
Harmonize tayari kashaanza kuimba.
Harmonize nilimwombea sana, saizi ameanza kuelekea kwenye, na nilisema kwenye interview mbalimbali huko nyuma kwamba wa kwanza kuanza kuelekea kwenye kutubu ni Harmonize. Atarudi Yesu, atarudi. Umeona kama yani yanaelekea. Kwa hiyo naamini hata Diamond nitamsalisha sala ya toba, na wapenda sana, ndio maana niko mahali hapa.
Harmonize ulisema kwamba ataokoka, kashaokoka, si ndio unavyodai kashaokoka?
Ameanza kuingia kwenye wokovu. Nyimbo zake zote angalia.
Ah.
Wasiopenda ubarikiwe. Si unaona kuna nyimbo fulani za kiinjili kidogo.
Na pia afanye nini? Aokoke na WCB nzima. Msanii
Sio nitawaombea, ninawaombea hata sasa, lakini nina imani mwaka huu naweza nikamsalisha sala ya toba Diamond na Wasafi team wakaanza kuimba praise and worship.
hadi Zuchu.
Hadi Zuchu ni muhusika.
Yake ipi ambayo inaendana na kwaya Zuchu?
Zuchu. Ipo ambayo nimeifanya cover mimi. Ipo poa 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 ambayo nimeifanya cover. Oh, nikupe taarifa mdhambi. Oh, oh. Amenituma kwako anayesamehe dhambi. Oh, oh. Samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha mimi ni nani? Ni mtumishi wa Yesu aka Waka Waka.